29 mstari wa kwanza nao unasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Yes. Kiburi, hiyo ndo dalili ya kiburi. Aonywaye mara nyingi. Yaani kuna mtu anaonywa, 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 aonyeki. Mpaka mwisho wa siku shingo nafanya nini? Namvunjikia huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 8:33.
Maandiko yanasomeka hivi: Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae.
Ndiyo. Yes. Hawafundishiki. Sikieni mafundisho, lazima usikie mafundisho. Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Watu hawapendi kufanya nini? Kusikia, kufundishwa. Mwisho wa siku wanapotelea mbali. Isaya 16 mstari wa 6. Hapo tutasoma kidogo vitabu leo. Leo tumesoma leo Biblia. Kuna watu wanasemaga tusomagi Biblia sisi. Leo tunatupo na Biblia tu leo. Isaya 16:6. Isaya na mwingine ajiandae na Ayubu 11:3. Yaani wewe tu, wakati akiendelea yule wa Ayubu akianza kuzungumza nitasema kitu kingine. Ndiyo.
Neno la Mungu linasomeka hivi: Tumesikia habari za kiburi cha Moabu, ya kwamba ni mwenye kiburi kingi.
Ndiyo. Mwenye kiburi kingi.
Habari za majivuno yake na kiburi chake na ghadhabu yake, majivuno yake si kitu.
Majivuno yake si kitu. Unajivuna tu. Unajivuna. Hivi unafahamu majivuno wewe? Moja ya majivuno, hebu mmoja tuambie moja ya majivuno unayolijua. Moja ya kitu cha majivuno kama vile nini? Najivuna afu sifuri. Unajivuna afu sifuri. Ayubu 11:3. Wakati anajiandaa, subiri, wakati anajiandaa na Ayubu 11:3, mwingine ajiandae na Zaburi 31:18, na mwingine ajiandae Mithali 21:24. Leo tutasoma Biblia tu yani leo.
Ayubu 11 mstari wa 3.
Ndiyo.
Je, majivuno yako yawanyamazishe watu wawe kimya?
Majivuno yako yanasababisha watu wakae kimya.
Nawe hapo ufanyapo dhihaka, je, hapana mtu atakaye kutayarisha?
Umeona kuna issue nyingine pale, dhihaka, wana dhihaka. Yaani mtu mwenye kiburi hata dhihaki ipo. Sema kanisa gani lile? Kanisa gani lile? Kijikanisa chenye kidogo dhihaka? Ni sana mwingine unaweza kukuta wewe umenunua zako kagari kako ka milioni 2, sasa cheki kigari chenyewe alichonunua kimkweche. Wewe hauna hata hicho kimkweche. Dhihaka. Unaenda kumtembelea mwenzako, wewe umepanga, leta sasa wewe umepanga sema. Umepanga tu nyumba nzuri. Unaenda kumtembelea mwenzako, amejenga yeye mwenyewe kwa jasho lake, kanyumba tu kamgongo wa tembo. Sasa nimeenda kumtembelea kanyumba kenye kabaya. Yaani umepanga kweli nyumba nzuri ya uhakika na kweli matawi ina tiles kuanzia ukutani mpaka toilet. Wakati umeenda kumtembelea yupo kwa kanyumba kamgongo wa tembo, sasa tumeenda kumtembelea bwana yule jamaa wakati anaumwa. Unajua sio kila anayekuja kutembelea siku nyumbani kwako, mwingine anakuja tu kutembelea, mwingine anataka kuja kuangalia mazingira nyumbani kwako. Narudia ili muelewe vizuri.
Mzee wa kanisa, leti sasa nimekuja kutembelea kwako chapo kwa mzee wa kanisa, ndaangalia angalia, sema oh, wakati ni ndio hey. Kunawezekana mimi nikalizika na yale mazingira. Mwingine sasa, tumeenda kwa mzee wa kanisa, usione vile anavyoulama. Nenda sebleni, dhihaka hizo. Yani mjini anajifanya, yani mjini matawi PGD papato muyuki papa mkulukulu ovyo, tuenda kumtembelea ovyo. Na tuenda chondo kabisa. Kopo lina masizi. Alafu tu mtu labda alikuja kutembelea, labda tukuja kuona mtoto pale nyumbani. Sawa. Uzuri sisi Waswahili tunaikaga vile vimikeka vile kwenye ukuta, unasema ukiliona liachie humu. Unakutana na ujumbe ukiingia. Show unakutana kwenye ukuta, mkeka ule au nini ile kawa nini ile au vile viujumbe vile vinakuwaga vina vipeperushi wamekubandikia kwenye mgeni wangu karibu sana, lakini utakaoliona liache umum. Fuata kicho ulichokikuta kikuhusu. Kuna ujumbe gani mwingine ambao mnaonaga kwenye nyumba zile? Ah, jamani, tuambiane bwana. Yaani hatusemi kwako, mimi nawajua nyimbo vizuri. Mwingine yani hapa tupo mtali umeshaanza kuangalia yale mabango ya ndani mwako. Mabango. Nyingine unakuta wamebandika kwenye ukuta, wape wape vidonge vyao wakimeza, wakitema, achana nao. Dhiaka. Yaani hauna, unafika kwa watu unaweza kudhiaka. Kudhiaki. Sema kanyumba kenyewe tulivyokuwa naingia. Yaani unaingia, ukiingia tu lazima uiname hivi. Ukinyanyuka hivi mwili wote umejaa masizi. Nazungumzia dhiaka. Sikusemi wewe. Nasema dhiaka. Kuna watu wana dhiaka. Kiburi. Imi amenizumu kuanzia kwenye mguu. Potelea mbali hata ukinizumu. Anasema mchungaji, lakini unanipiga nondo. Haleluya. Zaburi ya ngapi? Umeshasoma Zaburi 31? Zaburi ya 31:18, mwingine ajiandae Mithali 21:24. Na mwingine ajiandae Warumi 1:30. Yaani leo tunasoma leo Biblia leo. Leo Biblia tunaichambua namna hii. Tunachambua kama karanga mama we.
Nasoma Zaburi ya 31 mstari wa 18.
Ndiyo.
Midomo ya uongo iwe na ububu.
Midomo ya uongo. Yaani yule midomo ya uongo. Midomo yote ya uongo iwe na ububu.
Midomo
kiburi hicho.
Imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno ya dharau na dharau.
Dharau. Dharau. Midomo ya Midomo ya uongo na iwe na ububu. Uongo tu. Zaburi ya 31:18 tumemaliza. Twende kwenye Mithali 21 mstari wa 24.
Nitasoma.
Ndiyo.
Mithali 21 mstari wa 24. Mwenye kiburi na atakabari jina lake, na mbishi hutenda mambo katika majivuno ya kiburi chake.
Umeona bado kuna issue nyingine, mbishi. Yaani ukiona kiburi lazima uwe mbishi. Tukone Alhamisi kwenye kipindi hautaki. Nipo kwenye kazi zimenibana. Mbishi. Ninafundisha roho dalili.